Mtihani wa kitaifa wa darasa la nane wa KCPE unaanza rasmi hapo kesho na takriban wanafunzi 800,000 wanatarajiwa kuufanya mtihani huo. Na wakati ambapo mtihani wa kidato cha nne wa KCSE unaendelea, baraza la mitihani la kitaifa KNEC limesema watu 30 wamekamatwa kwa kuhusika na wizi wa mitihani hiyo. Nao muungano wa KUPPET umedai kuwa mkurugenzi mkuu wa KNEC anafaa kujiuzulu kutokana na kukithiri kwa wizi huo.
Ule wasaa wa wanafunzi wa shule za msingi wa kunoa makali yao ya muda wa miaka 8 iliyopita umewadia. Wanafunzi mbalimbali kutoka shule nyingi za humu nchini wamejiandaa kwa mtihani wa kitaifa wa KCPE utakaoanza rasmi siku ya Jumanne.
This year we have, as I had told you before, about 844,000 candidates with 906 candidates from Nuba Mountains in southern Sudan.
Kulingana na baraza hilo la kitaifa la mitihani, visa vya wizi wa mitihani vimepungua, japo hadi sasa watu 30 wanaodaiwa kushiriki katika udanganyifu wa mitihani wamekamatwa.
Many of the cases which have been reported to us by the concerned stakeholders, including the public, who sometimes, as I told you, walk in here, send SMS on examination irregularities have been acted upon where we are able to reach.
How do we have exams being conveyed through SMS? This one cannot be from a police station. This one must be from the Kenya National Examination Council. And therefore we hold Mr. Paul Wasanga responsible for the examination irregularities which take place in this country.
Haya yanajiri huku hofu ikiibuka miongoni mwa walimu watakaosahihisha mitihani hiyo ya kidato cha nne na darasa la nane kuhusu kuchelewa kwa marupurupu yao, changamoto inayozuka kila panapokuwa na mitihani mikuu.
It is not possible for Kenya National Examination Council to pay them immediately they finish their work. The reason is simple. When supervision and invigilation is finished, first we have to process the results, and then we process payments. Why do we process the results? We get reports of how the supervision was.
KNEC pia imeanza shughuli ya kuwasajili walimu wanaoshiriki katika mitihani kupitia tovuti, ima walimu watakaosahihisha au hata wale wanaosimamia mitihani hiyo. Mtihani wa KCPE unatarajiwa kukamilika siku ya Alhamisi. Saida Swaleh, KTN Leo.